Nani wote sisi ni maiti watarajiwa, na ndiyo maana kwa kujua ni maiti watarajiwa, wenzenu tunahangaika kwa umaskini wetu kuwaiteni, kwa sababu muda wa kukaa duniani ni mchache. Wewe umekaa hapo chini kwenye hiyo ardhi, kuna mwenzio yuko ardhini miaka 600 700, na anaomba leo kiama kije apate nusura ya Allah. Wewe ukiumwa unakimbilia hospitali usife, wenzio tuko wako makaburini wanaomba dunia iishe. Haki ya Mungu tena. Ndio maana Mtume anaambiwa innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad ni maiti na hao wote wamekufuata. Tujipigie inna lillahi. Watukufu wa Islamu, kwa nini tuko Tabora? Tunakuja kukumbushana. Tunakumbushana nini? Siku nzito, siku ya Kiyama, siku ambayo kila mtu anatakiwa aeleze alichokifanya duniani. Mimi nimekuchangaeni jana, Shehe hapa amepiga kelele, jamani, mimi nimetoka Iraki, nimekuleteni nusra, mje mpone. Eti wanaenda kuchukua dawa watu 20 pale, wengine hamna habari kabisa. Sasa nataka nikupeni taarifa, ukifa hujajitibu wewe lazima ukamwambia Allah, kwa nini ulipuuza? Kwa nini ulipuuza? Ndio inavyokuwa. Sisi tunahangaika sana wallahi katika kufanya kazi ya Allah. Mwaka 1900 2014 nilikuwa hapa mimi 2014 hapa nikapigiwa simu, mimi natakiwa niende Johannesburg, South Africa. Nikaaga hapa nikamwambia, jamani, mimi nimeitwa South Africa, naondoka, ndio narudi leo. Fikiria mpaka 2014 mpaka leo, na inawezekana tukiondoka hapa, inawezekana tusionane wengine, tukaonana kiama, inawezekana, iwezekane. Nyie mbona mtaki kujibu? Inawezekana, iwezekane? Inawezekana. Ukipata fursa hii ya siku 7 kuja kukaa, wallahi, kusikiliza maneno ya Allah, kila utakapokaa wewe ukiondoka unaondoka na kheri. Inawezekana siku ya kiyama wewe ukapata nusra kwa siku 7 hizi siku 7 hizi ukapata nusra ya Allah. Na ndio maana wenzenu mnatuona hivi tunahangaika. Mimi nimeanza kuhubiri bado kijana, na kama nina miaka 24 sijui 25 mpaka sasa jamani, eti na wanasema na miaka 60, utafikiri ni mzaa wao. Na muda na miaka 34 niko katika kazi ya dawa, alhamdulillah. Na nyinyi lazima angaika, kopa, fanya kila njia, tafuta nauli, hakikisha huu muhadhara usiishe, usikose hata siku moja, kwa sababu siku ya kiyama lazima usimamishwe, uambie wewe Muislamu, ulikuja wito wangu ukatangaziwa, ukaenda siku moja, siku zingine ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Basi ukifanya siku zote unamwambia Rabbi, mimi nilihudhuria siku zote na nilitoa mchango wangu siku zote, na ninakuomba Allah, kwa sababu kuna hadithi unasema wanapokusanyika waja, Mwenyezi Mungu wewe utusamehe. Basi leo tunakuomba ya Rabbi utusamehe, kwa sababu si kawaida yako Allah kusema uongo. Tunahitaji malipo yetu yaliyokuwa mema. Haki ya Mungu tena. Ndio maana unaona wenzetu tunapata tabu, sisi tunafungwa, tunapigwa. Mimi nishakaa jela 17 nchini, kama mna taarifa. Kuna jela nikifunga mimi wafungwa watakangi nitoke. Nje wanaomba dua nitoke, wafungwa wanaomba dua nibaki jela. Kazi hawa vijana wote mnaoona hawa wote ni vijana wangu mashallah, na wananiheshimu kwa mzee wangu, lakini mimi sina elimu kama wao, sina. Wao wana elimu, Mungu kawajalia, lakini na wao hawana vitu kama vyangu. Mimi naweza kumshawishi mtu dakika 15 akaingia kwenye dini ya Allah, dakika 15 20. Kitu ambacho kingine na washinda wote hawajakaa jela, mimi nimekaa jela. Kwa hiyo Priority yangu lazima niwe nayo, ndio maana wananiita babu, grandfather. Mimi nakushangaeni nyinyi Waislamu wa Tabora, wallahi, yaani mmekuwa wanyonge. Hawa watu ni muhimu, hawa watu ni muhimu wallahi. Hamwezi kujua umuhimu wao mpaka msikie wote wamekufa, ndio mtasema alikuwepo Ustaz MAZINGE, alikuwepo Sharifu, alikuwepo Muhoro, Mkongo na wengine. Too late. Juzi nimewaaga, kuna wazee wangu wamelazwa, kuna kaka zangu, dada zangu, kina MAZINGE wamelazwa Mtendeni. Nilikuwa nikitoka kaburini na kwenda kaburini, nikitoka kaburini na kwenda kaburini, nikitoka kaburini 15, haki ya Mungu tena 15 nilikuwa nikiongea nao, wamelala Mtendeni pale. Iko siku na wewe utalala Mtendeni, utalala sehemu yoyote, kwa sababu ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kuna mwana mmoja aliota, kuna kidume kimelala kikaota, kimeota kinafukuzwa na simba, simba anamfukuza jamaa, anaota mara kaenda kaingia kwenye shimo, anaingia kwenye shimo, kuna mzizi, akafika akanasa kwenye mzizi, anaangalia chini, kumbe kuna nyoka, nyoka mkali sana, alidumbukia kule, anamwangalia ili adumbukie tu amalizane naye. Jamaa akaona ni afadhali, anaota, yuko kwenye ndoto, anaota ni afadhali nihangaike nitoke huko juu kuliko kurudi ardhini. Jamaa anahangaika, yuko kwenye usingizi, anaota, nifuatilie wewe, wewe nifuatilie wewe, nifuatilie. Sikiliza, jamaa anaota, wewe mama nifuatilie. Jamaa anaota, jamaa akaona hapana, haiwezekani, yuko kwenye ndoto, akaona bora nichimbe mashimo nitoke. Kumbe wakati anahangaika kupeleka mkono kuchimba mashimo, mkono wake wa kulia kuna panya mweupe anakula mzizi aliyokalia, mkono wa kulia. Wakati anaendelea anaangalia mkono wa kushoto, anakuta kuna panya mweusi anakula mzizi aliyokalia. Yule bwana akasema, hapa lazima nijitahidi ili niweze kutoka. Wakati anapeleka mkono, mkono ukawa na majimaji, kumbe kuna mzizi umeleta kama ladha ya asali. Akawa anapeleka mkono kulamba, akaona ni ladha ya asali, akawa analamba, anaweka, akapeleka mkono, anakula. Kasahau kwamba juu kuna simba anamsubiri, chini kuna nyoka anamsubiri, mkono wake wa kulia kuna panya mweupe anakula mzizi aliyokalia, na upande wa kushoto kuna panya mweusi anakula mzizi. Hatima yake nini? Mzizi ukakatika, akaingia kwenye nyoka, ikawa inna lillahi. Nini tafsiri? Simba ni umauti, simba ni umauti. Kila unapokwenda umauti unakufukuza. Na tafsiri, usikilize vizuri, mimi niko na mwalimu zamani na tafsiri, kina mama na tafsiri ndoto. Simba ni mauti. Fanya biashara, fanya hivi, fanya hivi, umauti unakimbizana. Mzizi ni nini? Mzizi ni dunia. Sisi sote tumekaa kwenye mzizi. Panya mweupe ni nini? Panya mweupe ni mchana. Mchana wa jana umepita. Kama ulikuwa duniani ukae siku 90, zimebaki 89. Na tafsiri ndoto. Na panya mweupe ni mchana kama huu. Panya mweusi ni nani? Usiku. Ukilala na mkeo, ukicha ukicha, siku ya kufa inakaribia. Mimi nashangaa watu wa birthday, anakuambia leo unasherehekea happy birthday ya kuzaliwa na miaka 20. Unasherehekea kufa, yaani unasherehekea muda wa kufa unaisha, muda wa kufa unakaribia. Asali ni nini? Ile asali ndio ujinga ujinga ule, starehe za dunia, starehe za dunia. Na yule nyoka ni nini? Kaburi, kaburi. Wallahi wa billahi wa taala, na apa laiti walio makaburini Wangepigiwa parapanda wakatoka wakatuhadisia yaliyowapata kaburini, hakuna mtu yoyote angefanya ushenzi, hakuna. Haki ya Mungu hakuna. Ndio maana mnaona wenzetu tunahangaika mchana na usiku, tunafanya kazi ya Allah, tunasimama tunakwambia toeni sadaka, tupeni tufanye kazi ya Allah. Mtu mwingine anasema wale hawana lolote, wale wana njaa, wametoka mbali wanakuja, wewe si tuna njaa, mimi na njaa, au wewe Sharifu ana njaa huyu. Mtu katembea, mimi nimetembea nchi 52. Kuna nchi iko na mimi, ukienda wewe hurudi. Kuna nchi tumekwenda tumekuta Waislamu wane, tukafanya kazi tukasilimu Waislamu 900. Tunapanga foleni tunasilimisha 100 100 100, wale wote wanaitikia shahadu shahadu, anu anu, la la, alafu tunaambia nyinyi wote kina Abubakar. Unafanya mchezo wewe. Kuna wakati mpaka kidume kiligoma kikasema mwezi kutupa majina wote, tutajuanaje kuitika huko? Tukamwambia basi chagua mwenyewe. Akasema nataka kuanzia leo niitwe jina la peke yangu. Tukamwambia jina gani? Kuanzia leo nataka niitwe Bismillah. Nikamwambia hapana. Unafanya kazi ya Allah. Wallahi si ilikuwa sio watu wa kukaa nyinyi, yani ilitakiwa wallahi wa billah, ilitakiwa siku 7 hizi kila mtu anafanya kazi mapema. Saa 8 yupo hapa, saa 8 yupo hapa, kwa sababu ni masiku machache sana. Tabora, kuna watu wa Tabora mmejaliwa. Haki ya Mungu katika mkoa mliojaliwa je, Tabora mmejaliwa. Uislamu umefika Tabora mapema. Sisi ndio tumeupokea Uislamu mapema kabisa, watu wa Tabora kabisa, nakwambia. Na sisi ndio tunataka nyinyi tuweke ushahidi siku ya Kiyama kwamba ya Rabbi tuliwaambia, tukawaambia Rabbi wafanye hivi, ya Rabbi waongoke, wakakataa hawa. Sisi waona, hebu fikirieni nyie, hebu fikirieni hii dunia, haya maovu yanayotendeka sasa hivi duniani. Kuna maovu sasa hivi yanatendeka nyie, kuna madhambi. Mimi kuna nchi nimekwenda, nimeona maovu, nimeona madhambi, kama sikukuhadisia mimi madhambi yangu tena. Leo mimi nataka niwaambie na nyie kina mama nyinyi kina mama nyinyi kina mama wa Tabora nyinyi mambo mane tu ndio katika pepo, mane tu mane tu. Ukifanya wallahi, siku ya Kiyama unamwambia Allah, naomba niingilie mlango fulani wa Jannat Firdaus. Lazima mpendane, lazima tufanye kazi kwa kushirikiana. Wallahi wa billah, wallahi wa billahi wa tallahi, siku ya Kiyama ukiwa wewe ni Muislamu ukaingia motoni, ujue umekula hasara. Unaendaje motoni? Unaendaje motoni? Ukitoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, thawabu 30. Ukimsalimia mtu 100, 10,000, thawabu 30. Ukimwelekeza mtu njia, thawabu. Ukicheka na mtu vizuri, thawabu. Ukifanya dhambi moja, Mungu anakuandikia moja, yaani thawabu 10, dhambi moja. Lakini kuna watu wataenda motoni, yaani ametenda ile moja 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 moja, imeshinda 10 10 10 10 mpaka finali jahannam. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu, inua mkono, inua, tuteremshe. Nani na nani hawezi kusema uongo akiwa mbele ya Allah na Allah anamuona? Mkono juu, inua mkono, inua mkono, inua mkono, tuteremshe. Mimi siulizi swali, nataka nijue tu kama la mwisho, la mwisho, amani, amani. Nyie, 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 amani, amani, amani kaileta mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma Qur'ani 10:10, Mungu anazungumzia amani. Wallahi, ukisoma Yohana 20:18, Mungu Yesu anazungumzia amani.
Mitume wote wamekuja wamezungumzia amani. Mnajua kwa nini? Zikiwa zinapigwa bunduki hapa Tabora saa hizi, maana yake hakuna atakayekuja kwenye mkutano wala atakayeangalia mpira pale, hakuna. Hata nyumbani kwako, kwa mkeo zinapigwa ngumi, hamwezi kufanya lolote na mkeo. Zinapigwa bunduki, wewe unaweza kumwambia mkeo akupe ngumi, yaani bunduki zinapigwa eti kina mama, ukiambiwa nipe, mnaweza kweli? Usifanye mchezo na amani wewe. Na ndiyo maana nchi ya Afrika hii, Burundi, Rwanda, watu walipokuwa wakipigana Wahutu wenyewe na Watusi, sisi kwa sababu dini yetu inaturuhusu, inasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu ni mcha Mungu. Hatuangalii nchi fulani wanapigana, tunaangalia kwa nini amani inakosekana. Na ndiyo maana tunaomba dua kila nchi, kuwaombea ile nchi ipate amani, kwa sababu bila kuwa na amani katika nchi fulani, dunia inakuwa haina utulivu, watu hawawezi kufanya ibada. Angalieni Burundi, kwa Pierre Nkurunziza, wallahi kulikuwa watu hawapendani wao kwa wao, wanapigana wao kwa wao. Alivyokaa yule bwana, watu wakaona mna, lakini angalia sasa hivi kumetulia. Angalia Rwanda. Mimi nimeingia na Sharifu. Sharifu, unakumbuka huyu hapa, haki ya Mungu, bado mdogo. Tumeenda Rwanda, kuna kanisa moja Interahamwe, sijui walivyoua watu. Tumekwenda kanisani na huyu mtoto huyu, haki ya Mungu. Unakumbuka Sharifu, ilikuwa lini? 1999. Watu wake wawe na amani, Rwanda iwe na amani, Tanzania iwe na amani, Kongo iwe na amani, na hao viongozi wote lazima wadumishe amani. Kama kiongozi wote anaweza akakosea, hata Mtume ilifika wakati Mtume anataka kuhalalisha kitu, kuharamisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amehalalisha, akamwambia ya Rasulullah, usifanye hivyo. Kwa hiyo Mtume naye alitaka kufanya kosa, lakini Allah akamwambia. Kwa hiyo hakuna kiongozi yoyote asiyeweza kufanya kosa, lakini anapojirekebisha, kwa nini watu msimfanyie? Kwa mfano huyu bwana ambaye yuko katika kila siku anaposema, jamani nataka amani, jamani nataka amani, sio amani anayetaka yeye kwa sababu anajua ikiondoka mikononi mwake atakuwa responsible siku ya Kiyama, ataulizwa. Magufuli, wewe si ulikabidhiwa nchi, kwa nini watu waliuana? Ndio maana nakwambia kila siku tunataka jamani, tufanyeni dua, na sisi tunakuahidini Waislamu hatutokuungana na mtu yoyote anayeweza kaondoa amani katika nchi hii. Tuseme inshallah. Bila amani hapa tusingekuwepo. Sehemu zinapigwa bunduki, mtu anaacha mtoto anabeba paka, anaenda kilomita 20 anakumbuka paka, na paka na mbwa, harufu ya bunduki inabidi atulie kwenye mgongo. Unafanya mchezo na kufa wewe, wewe unafanya mchezo na kufa. Kwa hiyo nataka nikuombeni katika kuomba kwetu dua, Sharifu, nikuombe mdogo wangu, ziombee dua nchi zote za Afrika Mashariki na marais wake, wataje, mtaje Paul Kagame, Pierre Nkurunziza, sijui Magufuli, sijui nani, wataje wote mpaka Mswati, Mfalme Mswati ana wake 16, mwakani anaongeza 17. Kidume hicho kila mwaka kinaoa. Ndio mpaka Kenyatta mtaje, kwa sababu nchi zilizokuwa majirani jamani, zilipoanza vita, manake Tanzania inachukua mzigo. Hata ile yale wanasema ile mipango kwa ajili ya taifa inaharibika kwa sababu wakimbizi wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo lazima tuombe dua, tunataka tuombe, tusitake, lazima tuombe dua, lazima. Mimi mwenzenu nakwambia, nilikimbia South Africa, mtu kanikatia kichwa, mtu kakata mtu kichwa, mtu anatembea nacho barabarani.
Kichwa cha mtu unafanya mchezo, nisikimbie kwani? Asiogopa kufa na huyo mtume kakimbia, mimi nikusubiri. Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, unafanya mchezo wewe. Mtume ndio mwombezi siku ya Kiyama, unafanya mchezo. Kuna wengine hawajapata dharuba, kama huyu Mkongo hajapata dharuba, huyu Mkongo huyu bado, na huyu Rajani hajapata dharuba, huyu hapo bado, bwana bado. Hata Mungu ndio wallahi, lazima tuseme. La mwisho, ndugu zangu, nataka nikuombee. Kesho ni Ijumaa, tutakuwa na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kesho ndio mkutano unaanza. Semeni inshallah. Kina mama sijawasikia, semeni inshallah. Kesho ndio mwanadhara una, njoo ule vitu, njoo ule. Kwanza nilikuwa naongea na wazungu, wanauliza maswali, ukiuliza wewe unakufa. Unafanya mchezo. Kuna kidume kimoja kilinipigia ikhlasi, wallahi tena kikapiga ikhlasi, nikanywa hiki Kiislamu, afu kaniuliza swali, kwa nini Mtume Muhammad alioa wake wengi? Alafu mimi kumbe nikajua nafikiri swali la maana, nikamwambia alikuwa na nguvu za kiume. Alafu mimi wala sina wasiwasi. Bwana, sina wasiwasi. Bila nguvu za kiume utakuwa na wake wengi? Haiwezekani. Kwa hiyo kuna maswali mengine tit for tat, hapo kwa hapo tu. Naomba uichukue. Kuna watu wanafanya fitina, wanaweza kuniedit mimi kunigombanisha na viongozi wa serikali au wa nchi mbalimbali. Sasa nataka niwaambie mpango wa kuniedit mimi sitaki. Moro, sijui unanielewa eh? Wananiedit mimi, wanasema oh, sijui umemtukana rais fulani, sijui mimi marais wote nawapenda. Mimi nimekwenda Burundi, nipe mfuko wangu, naomba kumaliza. Naomba mfuko wangu, fanya haraka. Nilikuwa nimesahau, subiri Moro nikuue. Nilikuwa mnafikiri nitasahau. Ngojeni sasa nikupeni na zawadi. Wataitaka zawadi. Hii hapa nilikwenda Burundi kwa Pierre Nkurunziza. Niko na Moro huyo tumekaribishwa na Nkurunziza na tukafanya kazi, na wallahi baada ya mkutano huu tulikaa mimi na ndugu zangu tukamwombea dua yule bwana aweze kuiongoza nchi kwa amani na salama, na kuanzia sasa lazima tumfanyie dua. Semeni inshallah, kwa sababu Burundi mmoja alikuwa lakini amepungua. Kwa nini tusimwombee dua? Akatukaribisha tukafanya muhadhara pia watu 30 wasilimu, na nimekuleteeni. Ukiiona DVD hii utajua kweli tumefanya kazi ya Allah nikishirikiana na hawa ndugu zangu. Ya kwanza. Ya pili, Pastor John asilimu, hii Mwanza hapa nilimsilimisha, akaenda kusilimisha na kanisa, nikafungwa miaka 4 jela. Hii Pastor John asilimu, kina mama takibiri ndio. Alafu kuna moja hii hapa, hii nani aliyompa utume Nabii Muhammad? Hii nimepiga South Africa, hii nimepiga tena, nimealikwa ndani ya kanisa. Haki ya Mungu, utafikiri mimi ndio nilikuwa pastor. Napiga vitu tusina wasiwasi. Hii shetani anasema nani aliyempa utume Nabii Muhammad? Piga haya sana. Nataka niombe kila atakayepata nafasi atakuja achukue. Nani yule yupo yule? Mrishi yupo